Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.
Bwana kumbuka bwana, tulikuwa site na mwanangu Kidugalo yule.
Kidugalo yule mwanangu anakuona naye.
Yule mwenye anapenda kunywa kipara. Si bwana Kidugalo akanapiga pale kazi siku nyingi, kapiga almost kama miezi mitatu hivi. Sasa pale mshahara unaolipwa wale kwa siku kidogo haukizi, unajua bwana hamna hela inotosha.
Ndio, hela ile kutosha.
Sasa Kidugalo akanajiongeza muda ambao kuna pale mkipiga kazi site, kuna muda kuna kingola kinapigwa pale. Kile kingola kinamaanisha muda wa kwenda kula vyakula. Waliofanya kazi site wanaelewa. Sasa Wachina wana tabia kula viazi na nyama nyama. Yaani Mchina anapenda sana kula viazi mbatata hivi kama ana kuku au yani watu hawakui viazi mbatata na michuzi michuzi, vitu vya asili na wanapenda sana.
Ndio. Wanakula vitu kama vitu vya asili hivi. Nakuelewa.
Sasa Kidugalo bwana, kuna siku alimfuata yule jamaa supervisor, bwana blaza, kiasi tunacholipwa sasa ni kidogo, kwa tunaomba mwezi unaokuja mtuongezee. Mchina akamwambia usijali, tutaandika majina vizuri, tutaongezwa na kazi yako unaofanya. Sasa Kidugalo ana tabia pia ya yani anapenda kujiongeza ongeza, sehemu ya sio kujiongeza, anapenda kujiongeza.
Anajiongeza.
Sasa siku bwana Kidugalo, Mchina alijichanganya akamtuma Kidugalo kwenye makontena kule. Bwana akanichukulia boksi la barakoa kwa sababu unapomaliza shughuli zenu barakoa huwezi kutumia siku nzima. Kwa kila baada ya masaa matatu mawili anakuwa anapewa nyingine. Kidugalo kweli akaenda kule juu kwenye zile kontena. Kufika kwenye zile kontena akakuta ule poti kubwa sana viazi. Kidogo akasema mimi siwezi kutumia langu, nataka nile viazi wanavyokulaga Mchina. Siwezi kutumia langu.
Viazi vya bosi.
Viazi vya bosi, bosi unajua Kidugalo atakujiongeza.
Kidugalo.
Kweli kufika pale Kidugalo akafungua motpot ule, katia mkono katoka na mkiazi mmoja, mkiazi lost nyama nyama.
Si unajua miazi mbona nini inavyokuwa.
Kapiga kazi cha kwanza, kapiga kazi cha pili, akachukua mnyama fulani msteki umeenda, yani mnyama wa kwenda. Akaufinya akaufinya. Sasa akatana kula, kingola kule kikapigwa cha kudua tu kwenye kazi zao. Kidogo kabidi ajiongeze fasta, kana mkono mapema.
Kafuta.
Kule chini bosi hajajua chochote. Akaenda na kazi, kidogo akaenda zake nyumbani. Kufika nyumbani mwili ukaanza kumwasha.
Kidugalo.
Kidugalo mwili ukaanza kumwasha. Lakini akajua tu labda mazingira hali ya hewa, mazingira hayaeleweki. Kweli asubuhi mwili unamwasha, lakini akabidi arudi kazini. Sasa arudi kazini akakuta pale pale kazini anapiga chepe. Kuna wadada wanaoshaga vyombo vya ofisini. Wana discuss mtu na shoga yake. Yaani Yubi Yang analomba kweli.
You be young.
Yubi Yang Mchina bosi mwenye Yubi Yang.
Mchina ndio jina lake. Nakata jela.
Kwa nini mwenza anamuuliza? Jamaa uko anaendelea kuchanganya mchango. Unajua ofisini watu wakidiscuss lazima usikilize hata kama hujaambiwa.
Ndio.
Yaani juzi kaagiza chatu kilo 2. Juzi na jana.
Oh.
Kidugalo akastuka chatu kilo 2. Kwani vipi unasikiza maongezi ya watoto wa kike? Kwani Ubiang yuko wapi? Ubiang hali yake mbaya tangu jana, mwili wako umemtoka mapunye. Hivi ninavyokuambia akasafirishwa kapelekwa China asubuhi hii. Kidugalo kaanza kulia bwana. Unalia nini? Kwani Ubiang yuko wapi?
Nataka niende China.
Unalia nini? Mimi mwenyewe nilidokoa, ulidokoa nini? Nilidokoa bwana utupoti la Ubiang. Ulidokoa utupoti la Ubiang. Mwenzo mbona anakulaga chatu na Ubiang kapelekwa China hali yake mbaya. Kwa hiyo dawa anapata wapi? Akaambia dawa hakuna.
Ngoma China hiyo.
Ubiang China kaenda na maji.
Kidugalo sasa.
Kidugalo sasa akatoka mapunye mwili mzima, masuala kudokodokoa vyakula hivi. Katoka na mapunye mwili mzima, sio poa.
Sio poa.
Subscribe my YouTube channel, Sammy Love.